Na mtazamaji, kutoka Lamu turejee hapa jijini Nairobi kwenye buswati letu la Kiswahili Longalonga, tukiwa na mwalimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari Munenenyaga. Tunaomba radhi hata kuwa nasi kwa leo, lakini bila shaka tunaendelea kama ilivyo ada. Kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu hii leo tusikize mtaani walisemaje.
Hebu tupe tofauti ya tisha na tiisha.
Which tisa?
Tisha ni kutishia mtu, tiisha ni kulainisha mtu.
Kwa mfano serikali ikitoa vitisho ya kwamba Gen Z watu watakamatwa kesho, lakini kesho ikifika hakuna kukamatwa.
Tisha na tisha hakuna tofauti.
Ni hali ya kuuzia mtu uoga.
Na tiisha ni ile hali ya kufanya mtu afanye akuogope juu umetiisha, hivyo unatiisha.
Na tisa ni namba tu kama tisa.
Kutiisa ni jambo la kutiisa maisha ya mtu. Na kutiisa hiyo ni kuthibitisha.
Kwa kweli wamejaribu tisha, nilijua halitawasumbua
Sana sana, lakini tiisha hapo ndo kuna mtihani.
Haya.
Kuna mmoja amesema hapo kwa lugha mtaani akasema kwamba kutisha ni kuuzia mtu uoga. Kuna mfanano fulani ambao uko karibu na maana halisi. Neno tisha maanake ni fanya kutia hofu au wasiwasi, kuogopesha mtu, kumogofya mtu. Hiyo ndio kutisha.
Haya, kutiisha.
Sasa kutiisha inatokana na neno tii, kufanya kutii ndio kutiisha.
Aha.
Ndio.
Kama kutumikisha mtu.
Ehe, kama kule kutumikisha. Lakini neno kutumikisha sio Kiswahili sanifu sana.
Aha. Ala.
Badala ya kutumikisha ni kumtuma.
Aha.
Sasa kutumikisha ni lugha ambayo sio sahihi sana.
Kunywea ni kufanya nini?
Nywea ina maana nyingi. Tutaibabadua hivi kwamba nywea ni hali fulani ya kujikunyata kwa kitu, ima kwa kupata ubaridi au kwa kupata joto. Kwa mfano, pakiwa na jua kali sana, mmea ambao ni wa kijani kibichi, saa 4, saa 5, saa 6, jua likiwa kali, tayari utaanza kusinyaa. Kule kusinyaa kwa mmea kutokana na miale ya jua mikali ndiko kunywea.
Kunywea.
Lakini pia kunywea ni kuogopa, ima kupungua kwa kimo, kama we ni bonge, all of a sudden ikatokea kwamba umeshaanza tayari kuwa mwembamba, watu wanaanza kusema hivi Nuhu amekuwaje tena, mbona amenywea? Au kuchoma kitu au kukipika kikatoka kwenye umbo lake la wastani au umbo lake asilia kuja kwenye umbo jingine dogo, kama haiwa.
Kama mboga vipi?
Lazima ulikuwa utoe mfano wa mboga eh?
Lazima, lazima. Sasa kwa sababu kuna zile shamra shamra za Lamu, kuna shamra na kuna shamra shamra.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti ama ni neno mtu na nduguye?
Ni mtu na nduguye. Shamra ni nusu ya shamra shamra. Ni sawa na raha na karaha vile zinazopelekana. Sasa kimsingi kwenye shamra ni furaha tele zinazotokana na sherehe fulani, lakini kwenye furaha hiyo kuna sauti za kelele.
Aha.
Watu wanasifu kwa kupiga kelele, ile ndio inaitwa shamra. Inapozidi sasa ile ikawa ni shamra shamra, ni harakati za kelele zile au furaha ile ya sherehe. Kama kwa mfano leo Lamu kuna shamra shamra nyingi.
Kwenye nipe nikupe, ona tupokezane maneno yanayoisha na nini?
Ndio. Labda amu.
Amu. Ha, nianze mimi au uanze wewe?
Wataonaje mimi nikianza mimi?
Lamu.
Mbona ruka wewe? Haya, tamu, kalamu,
Binamu. Mbona una mkono gamu?
zamu,
Na hamu?
hata mimi nakufahamu.
Ah, tuishie hapo bwana, maneno yangu yashaniishia. Haya mtazamaji, sasa tumpe fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.